Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi wa alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Waislamu wapendwa, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimshukie bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wake na kila yule aliyepambana kwa ajili ya Uislamu mpaka siku ya Kiyama. Basi tunamshukuru Allah jalla jalalu kwa kutuwezesha tena leo kukutana katika mitandao hii ya kijamii, ikiwa lengo letu ni kuelimishana, kufundishana na wala sio kukashifiana au kutukanana au kumdharau mtu yoyote na cheo chake alichokuwa nacho. Tunafahamu kwamba sisi Waislamu haturuhusiwi katika dawa kumtusi mtu ambaye si Muislamu. Mwenyezi Mungu amekataa hilo ndani ya Qur'ani akisema, wala msiwatukane wale wanaoabudu kinyume na Mwenyezi Mungu, sije wakapandwa na hasira wakamtukana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliyetuumba sisi na aliyewaumba wale ni huyo huyo mmoja, wala sio wawili. Sala na salamu zimfikie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wake na kila atakayepambana kwa ajili ya Uislamu mpaka siku kubwa ya malipo. Wapendwa Waislamu, kwanza na ajenda fupi sana leo, nataka insha Allah taala niizungumzie. Miongoni mwa ajenda hiyo, nimepitapita katika mitandao ya kijamii huko kwenye mitandao, nikaona jambo ambalo halifurahishi kwa kweli, jambo ambalo Mwenyezi Mungu hapendi hata kuliona na ni uvundo mkubwa kabisa. Wapendwa Waislamu, tusifanye mizaha kwa jambo la haramu. Mzaha haufai kwa suala ambalo kwamba limeharamishwa. Usifanye utani huku ukiadvertise haramu au kuitangaza haramu. Uislamu si dini ya mchezo. Uislamu ni dini ya haki. Kwa nini imeitwa dini ya haki? Kwanza ni kwa sababu inampa kila mtu haki yake. Kuitwa Uislamu ni dini ya haki, maana yake inapeana haki. Uislamu unapeana haki kwa kila kiumbe, mpaka wanyama wanapewa haki na Uislamu. Ndio maana ikaitwa dini ya haki. Katika Suratul Maida, samani Suratul Ali Imran nambari 19, Mwenyezi Mungu anasema inna dina inda Allahi alislam, ama inna dina inda Allahi alislam, hakika dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kwa hivyo kote huko tutakosa haki, kote huko tutakosa uadilifu, kote huko tutakosa usawa. Lakini tukija kwenye Uislamu tutapata haki, kwenye Uislamu tutapata uadilifu, kwenye Uislamu tutapata usawa. Kwa nini nitangulie kuzungumza maneno haya? Ni kwamba katika mitandao ya kijamii nimeona kuna binti mmoja Msomali ambaye ameolewa na kaka yetu mmoja Mgambia. Huyu binti ni dada yetu Msomali, ameolewa na kaka mmoja kutoka kule Gambia. Na huyu kaka si eti ni kafiri, huyu kaka ni Muislamu. Tena kwao kuna fedha tu, si eti ni mtu wa njaa. Wapendwa Waislamu, kutokana na kitendo hiki cha dada yetu huyu Msomali kuamua kuolewa na asiye Msomali, kwanza ametenda haki, wala hana makosa yoyote, kwa sababu Uislamu umekuja, lengo ni kuweka kila kitu kuwa haki na kutufanya sisi wote kuwa equal mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba sisi wote tuko sawasawa, Hakuna ubora ama hakuna cha ubora wa ziada kwa mweupe dhidi ya mweusi, ama hakuna ubora wa ziada kwa mweusi dhidi ya mweupe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi wote tukiwa equal, tukiwa sawa sawa. Lakini watu weusi, ikiwepo mimi hapa na wewe unayenitazama na mwingine na mwingine, kwani sisi tumetoka wapi? Sisi watu weusi tumetoka wapi mpaka tukioa watu weupe inakuwa ni vita? Tukitaka kuoa msichana ambaye ni mweupe asilia yao inakuwa ni tabu. Sisi watu weusi tumetoka wapi? Hebu turudi ndani ya Qur'ani katika sura 15 aya yake ya 26 kama sijakosea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na majini tuliyaumba kabla yenu kwa upepo wenye joto kali sana. Yani manake majini wameumbwa na moto. Juu yake hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tulimuumba Adam kwa udongo mweusi uliovunda, au udongo mweusi ukigongwa unatoa sauti. Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani, kitabu kitukufu, ni kwamba Nabiullahi Adam alikuwa mtu mweusi, tena mweusi wa tititi. Hata afadhali sisi tunakaa weupe weupe kidogo, yeye alikuwa black kabisa, kama vile zaidi hata ya Sudanese. Kwa hivyo Nabiullahi Adam alikuwa mtu mweusi na mama yetu Hawa pia alikuwa mweusi. Kwa hivyo rangi nyeusi ama sisi watu weusi ndo watu wa mbele kabisa kuumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sasa haina maana kwamba sisi tujitukuze kwa sababu Mwenyezi Mungu aliongea na Nabiullahi Adam akiwa mweusi. Haijaleta maana kwamba tujisifu, tudai kwamba sisi ndio bora kuliko watu weupe. Lakini kabla niendelee, kwani watu weupe na wao pia wametoka wapi? Watu weupe wametoka wapi? Turudi ndani ya Qur'ani sura ya 49 aya yake ya 13. Mwenyezi Mungu anasema kumwambia Mtume sa salama, ya ayuha nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Mwenyezi Mungu anasema, enyi watu, hakika sisi tumekuumbeni nyinyi nyote kutokana na mwanamume mmoja tu Adam na mwanamke mmoja Hawa. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila, na tumekujalieni mataifa na makabila mbalimbali. Litaarafu, lengo mjuane tu, sio mkejeleane, sio mwanze kusutana na kudharauliana. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika aheshimiwaye zaidi miongoni mwenu, mbora wenu zaidi kuliko wote miongoni mwenu, atqakum, ni yule anayemcha na kumwogopa Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo mbora wetu sisi wote weupe na weusi, mbora wetu ni yule anayemwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi kama atakuwa ni mweupe, huyo ndo atakuwa mbora wetu. Kama atakuwa ni mweusi, huyo ndo atakuwa mbora wetu. Na mtu kuwa mcha Mungu si kusema mimi ni mcha Mungu bwana, mimi mwaniona mimi swala tano mcha. Attaqwa hahuna, ucha Mungu bwana uko hapa. Hiyo ni siri yako wewe na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndiye anayejua hawa waja wangu wote mbora wao ni fulani, na huenda hata huyo fulani akawa pia hajijui maskini kwamba yeye ni bora, lakini Mwenyezi Mungu ndiye anayejua kwamba fulani ni mbora kuliko fulani. Kwa nini nitangulize aya hii? Natanguliza aya hii kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye amewaumba watu weusi na akawaumba na watu weupe, na sote tumewekwa equal. Hakuna ule ambaye ni bora kuliko ule mwingine. Sasa Uislamu ni haki kwa sababu umekuja kumpa kila mtu haki yake.
Ni jambo la kusikitisha na la kushangaza kuona dada huyu Msomali kuolewa na kaka yetu Muislamu mweusi kutoka Gambia, lakini kuna kaka yetu hapa Msomali amecomplain sana, amesikia uchungu sana, ameumia sana huyu kaka, mpaka anasema we Uria, nitakufinya wewe. Yani manake huyu kaka yetu Mgambia angekuwa karibu na huyu ndugu, basi angepigwa mbaya mbovu, hata pengine kuuliwa pia angeuliwa. Nini kubwa? Ameoa Msomali na yeye mwenyewe si Msomali. Hii picha hii ya huyu ndugu inaleta taswira gani? Na isieleweke kwamba mimi nasingizia, sisingizii. Kwanza muangalieni anavyozungumza, mazungumzo yake mwenyewe, kwamba suala la dada yetu Muislamu Msomali na kaka yetu Muislamu kutoka Gambia, na wana haki ya hawa watu wawili kuoana kwa sababu Uislamu umewaruhusu wao kuoana. Lakini tazama huyu kaka namna anavyokataa na anavyosikia uchungu, mpaka anasema ungekuwa karibu we kaka wewe, ningekunyorosha na ningekupiga na nikakulia mbali. Tazama hali hii kwanza, halafu ndio mimi nizungumze kuhusu swala hili.
La tulbeelay. Wara nakufinya wallahi, gabadha noo daa, nooga fuq gabadha. Allah, ciil badanaa, ciil badanaa. War walaalow, bal waxaan daseen u daawanaa waxaan gabdhaheennii ma kuwa Afrikaan ma iska wada raaceen? War gabdhaha maxaan ku samaynay? Gabdhaha maxaan isku khilaafnay, walaalayaalow? War gabdhaha maa la sixray? War gabdhaha laga daba tago, hala raadiyo gabdhaha. War gabdhaha loo waco. Bal gabadha quruxdeeda fiiri iyo haybadda iyo waa Soomaali, ninkuna waa madow. Alla tulbeelay, alla tulbeelay. Anna single baan ah, kaasina waa kaasaa ugu rigriganaya. These people, the Gambians, they are Muslim. They are Muslim. They are our brothers. But by culture, we are different, bro. By blood, by culture, we are different. So you cannot marry a Somali girl if you are Gambian. That's the point.
Baada ya kuona swala hili, ndugu Muislamu, umeona we mwenyewe kihakika kabisa hii inaleta taswira gani? Inaleta taswira kwamba huyu kaka hana dini, huyu shekhe huyu hana dini, na huyu ni mkabila, huyu ana ukabila, na ukabila ni uvundo. Mwenyezi Mungu amekataza jambo swala la ukabila, na huu ni ukafiri, ndugu Waislamu, huu ni ukafiri wenyewe. Na kihakika kabisa ukiwa na imani kama hii ya huyu ndugu, hata swala zako ni habaa manthura, hata hazikubaliki swala zako. Kwa nini? Ni kwa sababu wewe ni kana kwamba umemuingilia Mwenyezi Mungu kwenye ufalme wake na cheo chake na mapendekezo yake na kadari yake, kuchagua kuumba mtu mweusi na wewe unambagua. Na licha niseme hivi, Waislamu wapendwa, wako hata Waislamu wengi walio na imani kama hii kwamba mtu yoyote mweusi hawezi na haruhusiwi na haitakiwi kuoa mtu asiyekuwa kuoa mtu mweupe. Lakini kwa sababu huyu kaka ni Msomali, mimi ningewaomba wale watazamaji wa DVD hii ama wale ambao washai kushuhudia kwa TikTok ama wapi, ningeomba wasielewe kwamba ni Wasomali wote wako na tabia hizi. Si Wasomali wote. Huyu ni ukafiri wake tu. Kama alikuwa anafanya utani, basi ajue anafanya jambo baya kabisa, anafanya utani na jambo ovu kabisa, kwa sababu mwingine akiona katika kabila hii ya Wasomali ambaye imani yake ni dhaifu, hana takwa ya kutosha katika mwili wake, ataiga na yeye ukafiri huu. Niwaonye ndugu Waislamu kwamba huyu ndugu ambaye ameumia kwa dada yetu Msomali kuolewa na kaka yetu ambaye si Msomali kutoka Gambia, na wote ni Waislamu, musige tabia hizi. Kama utaiga hali hii, ndugu Muislamu, elewa kwamba hata swala zako ni habaa manthura, hazifai.
Totally wewe ni kafiri. Totally wewe ni kafiri kabisa kabisa. Usifanye utani na jambo kama hili. Mwenyezi Mungu hataki utani wa namna hii. Kwa hivyo wale watakaoona wataona sasa Wasomali wana ukabila. Ndio tunajua kwamba Wasomali wana ukabila, lakini ukabila wa Wasomali ni kwa sababu ya siasa. Somalia baada ya Siad Barre kupinduliwa, ndio kukazuka koo za kupigana. Kila koo inagombania uongozi, kila koo inataka urais, kila koo inadai kwamba hiyo ndio bora kuliko koo nyingine, kwamba watawale Somalia. Hiyo ni mambo ya kisiasa hata hapa yako, lakini si haikutokana hiyo ukabila hiyo ama hizo vita za Somalia hazikutokana ama hazikuanza kwa sababu ya binti Msomali kuolewa na asiye Msomali. Haikuanza hivyo. Alafu nimnarudia tena, isieleweke kwamba ni Wasomali wote. Si Wasomali wote, ni huyu peke yake huyu. Wasomali wengi Kenya hii hawana tabia hii. Wako kaka zetu wengi ambao si Wasomali na wameoa Wasomali, tena Wasomali original kabisa, wameolewa na watu ambao si Wasomali. Mnasikia kuna mwingine anakwambia mimi kuolewa na mtu Gurale Jerer, yani Jerer manake ni mtu nywele ngumu, hafai kupata. Manake Jerer manake ni ile jina madharau kabisa, kwamba huyu mtu mweusi hana haki hata ya kupata, nywele ngumu kama wire brush ama kama toothpick ya kuchongolea meno. Kwa hivyo hafai kabisa huyu mtu kupata, yani ile lugha ya madharau. Kama vile tunasikia ndugu zetu kutoka India wanatuita golo, yani sisi watu weusi ambao hatuna thamani, hatufai kabisa, yani hatuna haki hata ya kupata. Na hiyo pia nayo isieleweke kwamba ni Wahindi wote, si Wahindi wote, ni baadhi wenye imani hiyo. Sasa iwapo kuna mtu ana imani kama hii ya huyu kaka yetu huyu, basi ajue atakwenda motoni, ajue anacheza na kitu kibaya kabisa, na moto wa Mwenyezi Mungu utamuwakia. Sisi watu weusi hatukumwandikia Mwenyezi Mungu barua kwamba tunataka tuwe utuumbe Allah tuumbe tuwe weusi. Hapana, sisi tulijikuta sisi ni weusi, na wewe ulijikuta ndugu, wewe ni mweupe. Na naamini kabisa hata wewe hukumwandikia Mwenyezi Mungu barua kwamba uumbwe mweupe, hata wewe ulijikuta tu ni mweupe. Sasa kelele ni ya nini ndugu? Kelele ni ya nini ya kujiona wewe ni bora kuliko mwingine? Na haya ndio aliyomfanya Iblisi kupata laana ile kusema mimi, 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 mimi ni bora, mimi ni bora, ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko huyu. Tena Iblisi ndo aliongea kabisa baada ya kuambiwa na Mwenyezi Mungu wasujudie Adam, fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Iblisi akakataa, akawa miongoni mwa makafiri. Alipoulizwa kwa nini wewe umekataa kumsujudia Adam nilipokuamrisha, akasema ana khairu minhu, kwanza mimi ni bora kuliko huyu Adam. Mimi umeniumba kwa moto, yeye umemuumba kwa udongo. Sasa wewe uliona wapi Mwenyezi Mungu mweupe ama moto kwenda kusujudia udongo? Yani jambo kwenda kusujudia jeusi. Kwa hivyo hasad ya mtu mweusi kuonewa uhasidi na kuonewa chuki za kibinafsi ilianza mbele ya Allah Jalla Jalalu. Tunaonewa wivu. Hii hali ilianza mbele ya Allah bwana, mbele ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Iblisi anamuonea uhasidi Adam. Adam alikuwa mtu mweusi. Kwa hivyo sisi tulianza kuonewa uhasidi na Iblisi mwenyewe, na yoyote ambaye atakuwa anatuonea sisi uhasidi watu weusi yuko pamoja na maluni, hakuna shida yoyote. Kwa hivyo ni waombe Waislamu wapendwa, suala la ukabila tuliache kwanza. Swala hili limeangamiza mataifa mengi, na usidhani kwamba huyu kaka kwa kuzungumza maneno mabovu kama haya Aelewe kwamba Mwenyezi Mungu anamuona na aelewe ya kwamba asifanye utani na madhambi. Ningemnasihi haraka iwezekanavyo kaka yetu ajitokeze na aombe msamaha haraka iwezekanavyo. Aombe msamaha kwa Waislamu ndugu zake, na aombe msamaha hasa pia kwa jamii yake ya Wasomali, kwa sababu atafanya Wasomali waeleweke makosa, hali ya kuwa Wasomali hawana ukabila. Tabia ya ukabila ni yake peke yake huyu. Mimi naendaga kwenye misikiti ya Wasomali na napokelewa vizuri tu sana. Kwanza Wasomali wananipenda vibaya mno. Ikija swala la dawa la dini, Wasomali wako mstari wa mbele kupita maelezo, na mimi si kabila yao hata kidogo, lakini nikisimama msikiti ambao kuna Wasomali na changa hela na Wasomali wanatoa hela kweli kweli, wanasema Sheikh, shika hii, fanya dawa ya Mungu. Wasomali, kwani wakati wananipa pesa yao mimi ni Msomali mwenzao? Mimi si Msomali mwenzao, lakini kwa sababu hawana jambo la ukabila ndio maana wanatoa fedha wananipa. Natangazia dini ya Allah Jalla Jalalu. Huyu ndugu ni yeye kama yeye, dhambi zake ni zake mwenyewe, asisingizie Wasomali wote. Na nawaomba kila aliyeangalia hiyo maneno, kama ni kwa TikTok, kama ni kwa YouTube, kama ni wapi, nawaomba msielewe Wasomali wote kwamba wako hivi. Wasomali hawako hivi, hii ni huyu peke yake. Ningemnasihi shekhe inshallah taala ajitokeze haraka aombe radhi. Dada yetu Msomali ni Muislamu, kaka yetu kutoka Gambia ni Muislamu, wana haki ya kuoana, wala hakuna tatizo lolote. Ingekuwa dada yetu huyu Msomali ameolewa na asiye Muislamu, hapo sasa tungepiga kelele, hata mimi ningepiga kelele. Lakini ameolewa na Muislamu, Wagambia wengi ni Waislamu, ana haki ya kuoa huyo Msomali, ana haki ya kuja kuoa Mwarabu. Tunataka aje Kenya aoe Muhindi, aende kwa aoe anayetaka, kwa sababu Uislamu umemruhusu. You are free my brother to marry anyone, any tribe in this world. Hakuna, as long as you are a Muslim, hiyo tu. Kwa hivyo mkemee kitendo hiki cha huyu ndugu. Hatutaki kurudi kwenye swala la ukabila. Ukabila ni jambo bovu na ni jambo ovu, Mwenyezi Mungu amelikemea, na sitaki nitoe aya nyingi na hadithi nyingi, kwa sababu swala hili mtu anaweza kukuelewa vibaya sasa hivi, hata kama wewe si wa kueleweka hivyo. Kwa hivyo ningewaomba tuacheni ukabila. Hakuna mbora kwa mtu mweupe na hakuna mbora kwa mweusi, isipokuwa tumeelezwa ndani ya Qur'ani kwamba mbora wetu ni yule anayemwogopa Mungu peke yake. Tumalizie hapo. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema, na inshallah dawa tunaendelea kama kawaida, na bado kuna CD, kuna mada nyingine zaja katika chaneli hii ya Umar Hud TV kuhakikisha kwamba watu wanapata ukweli na wanafahamu haki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umar Hud TV, kauli njema, kauli njema ni ya kwetu.